Ni kwamba mabinti wamekuwa wakipata changamoto nyingi kuanzia ngazi ya familia, kama mlivyosema wenyewe hapa kwamba wanabaguliwa na wazazi wao, wengine wanaonekana kwamba kusoma sio lazima, wanaonekana binti ukishazaliwa kinachofuata ni kukua na kuolewa, shule sio lazima sana. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaozeshwa ndoa za utotoni, lakini wengine walikuwa wanakata tamaa. Wale waliopata nafasi ya kufaulu kwenda sekondari walikuwa wanakata tamaa ya kuendelea na masomo kwa sababu walikuwa wafanye vizuri darasani. Na sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba wadada wa kipindi cha hedhi unakuta hawana taulo za kike za kujikinga au za kujitunza. Kwa hiyo anakosa kuja shuleni labda kwa mwezi zaidi ya siku 7 au 5. Kila mwezi anakosa siku 5 kwa sababu anakaa nyumbani, anaogopa akija shuleni anaweza akachafua sketi, watu wakamuona vibaya, akapata aibu. Kwa hiyo akawa anakaa nyumbani, na kukaa nyumbani inasababisha sasa, kwa sababu anakaa kila mwezi, kuna masomo na yanampita, akirudi hawezi kuwa sawa na wenzie, mwisho wa siku hafanyi vizuri, anaamua kuacha shule. Kwa hiyo wengine wanaolewa, lakini wengine wanaacha shule tu kwa sababu amekosa taulo za kike zinazomsababisha akose shule, zinazomsababisha asifanye vizuri, zinazomsababisha ashindwe kuendelea na masomo. Sababu nyingine tukagundua kwamba pia mila na desturi kandamizi kama ukeketaji zinachangia kwa asilimia kubwa sana mabinti wa ukanda huu kutokumaliza masomo na kufikia ndoto zao, kwa sababu mtu akishakeketwa anaambiwa kwamba umeshafika kwenye ngazi ya kuwa mke, kwa hiyo kinachofuata unatakiwa kuolewa. Kwa hiyo tuko hapa kusema kwamba mkatae ukeketaji. Sema tunakataa ukeketaji. Ukikubali ni ushamba wako mwenyewe. Mbona hiyo hamsemi? Ehe. Kwa hiyo tukagundua kuna mambo mengi yanamkumba mtoto wa kike, mila na desturi na mambo mengine. Tukaamua sasa ili tuweze kupata wasichana kwa idadi sawa na wanaume katika programu zetu za ufadhili wa kimasomo kuanzia ngazi ya olevo mpaka chuo kikuu, ni lazima tufanye kitu, tujaribu kujibu haya matatizo ambayo tumeyaona wakati tunafanya utafiti kujua kwa nini mabinti hawako kwenye scholarship zetu. Kwa hiyo moja ya njia ya kujaribu sasa kuaddress hiyo issue ni kufanya makongamano ya mabinti. Kwanza wafahamu thamani yao, kwamba wanathaminiwa, tunawathamini mabinti, tunawapenda, na nyie ni jeshi kubwa. Tunataka mfahamu hilo leo. Kama kuna mtu anakudharau, kama kuna mtu anakuambia huwezi kuwa pilot, kama kuna mtu anakuambia huwezi kufaulu kuendelea na masomo, sisi tunakuambia unaweza sana tu. Tunataka jamii ambayo mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanapata fursa sawa ya kielimu, ya kisiasa, ya kiuchumi, ili tuwe na jamii ambayo kila mmoja ana play role yake. Kama ni mama, awe ni mama ambaye amesoma, ambaye anaufahamu ili aweze kulea watoto wake vizuri. Kuna vijana wanakunywa pombe, kuna vijana wanavuta bangi wakifikiri ni fashion, wakifikiri ndio maisha ya kileo, wakifikiri kwamba ndio wanaonekana sasa wao ndio vijana wamekuwa. Umri ule wa kubalehe unawafanya vijana wanaanza kufanya vitu ambavyo hawakufundishwa wala hawakuona kwa wazazi wao. Tunaangusha taifa la Tanzania. Ukishaanza kuvuta bangi na kunywa pombe ukiwa mwanafunzi, your future is null and void. Huwezi kuwa na future ambayo ni bright. Huwezi kuwa na malengo. Utaishia mahali fulani kwa sababu pombe na bangi zina addiction.
Hiyo ndio kizazi kijacho, si ndio? Tunatarajia kwamba ili tuende na jamii iliyo na usawa, lazima tuwaelimishe pande zote mbili ili muwe na uelewa kuhusiana na mambo haya. Maana yake sasa tutajenga jamii endelevu ambayo ni jamii bora, lakini jamii inayotambua haya mahusiano ya jinsi tulizonazo.
Binti ana umri chini ya miaka 18 ameshaanza kujiingiza kwenye mahusiano ya ngono. Hiyo sio ngono salama. Kwa hiyo ili uwe na ngono salama, maanake ni kwamba kwanza kabisa angalia umri wako, una miaka mingapi? Lakini je, ni umri sahihi wa wewe kuingia kwenye mahusiano ya ngono au bado unatakiwa ukae kwa kutulia ili utimize malengo yako?
Mwanafunzi yoyote yule unatakiwa uwe na malengo. Unatakiwa uwe na nini? Malengo. Hujaja shuleni kutembea, hujaja shuleni kukua, si ndio? Unatakiwa kuwa na nini? Kwamba natakiwa kusoma kwa bidii nifike mpaka chuo kikuu, natakiwa kusoma kwa bidii niwe mtu fulani. Lakini haya yote yatawezekana kama tutaweka nini? Malengo.
Kampuni ya Grumeti Fund imetufundisha wavulana kukaa, kurudi katika nafasi yetu ya wanaume ili kuwa dira kwa maisha yajayo.
Tumepewa mafunzo mbalimbali namna ya kuepuka ukatili katika jamii zetu tunazoishi, namna ya kuepuka vishawishi vinavyotukumba sisi kama watoto wa kike. Haya mafunzo tuliyopata leo tunaweza kuyapeleka kwenye jamii zetu na kuelimisha jamii.
Kwa mimi.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.